Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kujadiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Kuna moja kati ya video ambayo Zari inamwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mume wake Shakibu. Kwenye mazungumzo ya Zari the Boss Lady na mume wake tumenukuu jambo Zari the Boss Lady akidai ya kwamba ni mjamzito. Huenda Zari the Boss Lady akawa na mimba, ameamua kumzalia Shakibu. Zari the Boss Lady, mama mwenye watoto watano, ameamua kumzalia mume wake wa sasa mtoto. Atafikisha watoto sita kwa sababu kwa Diamond Platnumz anao wawili, lakini kwa aliyekuwa mume wake ambaye ni Ivan marehemu alipata watoto watatu. Lakini nadhani matamanio ya Zari the Boss Lady ni kupata mtoto wa kike ili wawe wawili, angalau wawe wawili, kwa sababu watoto wa kiume mpaka sasa hivi anao wanne, wa kike anaye mmoja tu ambaye ni Tiffah. Lakini sasa baada ya Zarina kudai ya kwamba ni mjamzito, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, wengine wakisema kwamba ni drama tu kwa sababu Zari the Boss Lady tumemzoea kwenye nyanja hizo. Lakini wengine wanadai ya kwamba kwa umri wa Zari the Boss Lady, umri wake hawezi kupata mtoto tena kwa sababu ana umri wa miaka 45. Wanadai ya kwamba hedhi imeshakoma, ataweza kupataje mtoto? Mjadala umekuwa ni mkubwa sana na maoni yamekuwa ni mengi, yamekuwa tofauti tofauti, kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, wengine wakidai ya kwamba kukoma hedhi ni kulingana na lishe ya mwili wako. Unaweza kuwa na umri wa miaka 20 na hedhi ikakoma. Du, ni jambo ambalo limenishangaza kweli kweli. Wewe kama unafahamu jambo hili, hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha tupitie maoni haya ya mashabiki wanazungumza nini baada tu ya Zari the Boss Lady kusemekana ni mjamzito na ana mimba ya mume wake Shakibu. Huyu hapa akaja akasema kwamba wangeacha drama tu, mtu ana miaka 49 eti ana mimba. Maajabu kweli. Naambiwa mtu ana miaka 49, sasa huyu amempeleka mbali sana eti 49, lakini sisi tunafahamu ana 45. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu anakoma hedhi kutokana na lishe yake ya mwili, so hata 45 anaweza kuzaa. Unaambiwa kila mtu anakoma hedhi kutokana na lishe yake ya mwili, hata 45 anaweza kuzaa, lakini kabisa hata 80 kila mtu anakoma ana mayai yake. Unaambiwa hata unaweza kuwa na umri wa miaka 80 lakini ukapata mtoto. Lakini nenda Shadomdum, mtu ana mimba ana miaka 54, kapitia wapi jamani? Naambiwa kuna pahala kuna mtu ana mimba ana miaka 54. Sasa kama 45 mnazungumza tu ya kwamba hawezi pata mtoto, je, mwenye 54 amepataje mtoto? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nini, mtu 45, watu wanazaa hadi wana miaka 50, sembuse 45. Nyinyi hebu acheni makasiriko yenu. Mtu anazaa akiwa na miaka 50, sembuse 45 ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zarina huenda ni mjamzito kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa tumekuelewa. Lakini mimi na ndugu yangu kwenye ukoo alipata mtoto ana miaka 52. Yeye ana ndugu huyu anaitwa Mariam Mjukuu, anadai ya kwamba ana ndugu yake kwenye ukoo wao alipata mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 52. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bibi jamani, basi itoshe kutudanganya, labda kama umepandikizwa bibi wewe, yani Zarina sasa hapa anazungumziwa kwamba huenda kama amepandikizwa hapo sawa, lakini kama ni mimba tu ya kawaida haiwezekani, unatuongopea wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnateseka wambea nyinyi jamani, kazi ni yenu. Lakini Uganda sawa na Kiswahili kibaya. Lakini huyu hapa ila Zarina kiboko kweli kweli, mzalie tu mume wako huyo katoto ili ufikishe watoto 6. Na fikiria matamanio ya mashabiki wengi wanatamani Zari the Boss Lady amzalie Shakibu na aweze kufikisha watoto 6. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.